Mashabiki hao wamesema usajili wa msimu huu ni chaguo sahihi, kwani umeenda kukata kiu waliokuwa nao ya muda mrefu.
Yaani mimi kwa usajili wa Simba mwaka huu na imani kwamba tutafanya kweli. Hawa jirani zetu wa upande wa pili hawa watatutafuta, na imani kwamba mwaka huu Yanga akigusa kama sio goli 5 au goli 6, nina uhakika.
Tumeletewa wachezaji wazuri sana, wachezaji ambao huko walikokuwa walikuwa ni wachezaji ambao walikuwa wana namba, walikuwa wanaanzishwa kwenye vikosi, wengine wamekuwa wachezaji bora, wengine wamekuwa wafungaji bora. Leo tupo nao Simba. Kwa hiyo kimsingi tunaamini sisi kama wana Simba, msimu huu Simba itafanya vizuri, hatimaye hata kufika fainali kwenye makombe mengine ya Afrika. Sisi kama washabiki kwenye upande wa kikosi tunaona kila sehemu ambapo kuna changamoto, tumeona machangamoto yamerekebishwa. Tulikuwa na changamoto ya beki, tumeletewa ingizo jipya ya beki ambaye ni mzuri, mwenye status nzuri. Tulikuwa na changamoto ya beki wa pembeni, tumeletewa wachezaji wazuri kimsingi. Changamoto kubwa ambayo pia nashauri viongozi wa Simba ni kupambana kuhakikisha benchi la ufundi linakuwa imara na wape ushirikiano mkubwa. Hatimaye Simba na imani itafanya vizuri sana.
Tunatamani kila kombe hata Super League tubaki nayo hapa Tanzania, kwa sababu Simba ni kilabu kubwa, ni taifa kubwa, ina mashabiki wakubwa na ina watu wenye hela kubwa, na ndio maana unaona tumemchukua mchezaji ambaye alikuwa kwenye kilabu kubwa ambayo Watanzania wengi hawakutegemea kwamba hilo linaweza kufanyika, lakini kwa sababu tunaweza na tunajiamini, ndio maana tumefanya hivyo na tunaamini kila kitu kitafanyika. Atakayekutana na Simba tukimkosa ni kuanzia 5 kwenda juu.
Unatisha. Yaani msimu huu lazima makombe yote yaingie ndani. Kuanzia hii ngao ya jamii lazima tuchukue. Kwa sababu wenzetu tuliona matokeo yao. Sejili Makudubele alicheza cheza na nini, akawa anacheza muziki ananengua, lakini wakwetu ameshamuona pale mpira na kaa nao. Yaani hiyo ni dalili ya moja kwa moja kwamba makombe yote lazima yakae ndani, lazima yakae pale Msimbazi.
Katika kuwaunganisha na kuwaweka pamoja, mashabiki hao wamefungua tawi la Simba huku likiwa na wanachama hai 101. Huko katika kijiji cha Ihumilo wilaya ya Geita, mashabiki wa Simba nao wamesherehekea siku yao kwa kupaza sauti kwa viongozi wa Simba juu ya upatikanaji wa kadi za wanachama pamoja na jezi.
Tawi la Ihumilo lina wanachama wapatao kama 480 wanachama hai, na wanachama hawa wana changamoto moja kwamba hawana kadi za wanachama. Lakini hivyo tunaomba uongozi wa juu utusaidie. Jambo la kwanza, utusaidie kutuandalia utaratibu wa upatikanaji wa kadi.
Na ili tupate jezi, tunaomba uongozi wa Simba kuanzia ngazi zingine, kuanzia ngazi ya wilaya watutembelee ili angalau tuweze kufungua tawi, ili tawi lile lisajiliwe, alafu tutakuwa wanatambua wanachama walioko hai. Baada ya msimu kuisha na kuanza, tutakuwa na nafasi ya kuweza kupata jezi kwa namba ya wanachama walioko.
Ukiona hii jezi mpya nimeivaa mwilini, nimeitumia gharama, nimeinunua 60,000 kwa hapa kwetu.
Napenda kuishauri serikali kwamba bwana, nani vipaji vipo vingi huku Nkome na vijijini vipaji ni vingi sana. Tulikuwa tunaomba serikali iweze kuchukua scouting, waanze kutembea Tanzania nzima. Vipaji wapo under 20, under 17 na wale wadogo kabisa ambao wana miaka 12, 13 na miaka 7 pia wapo.
Awali mashabiki wa Simba Tawi la Ihumilo wametoa msaada wa vitu mbalimbali kwa wagonjwa katika kituo cha afya cha Nkome.
Kazi tuliyoifanya pale ni kuwasalimia kwanza wagonjwa wetu, pili ni kuwapa zawadi ndogo ndogo pamoja na kuwatia moyo. Fedha tuliyotoa, gharama iliyotumika kwa ajili ya zile zawadi ndogo ndogo tulitumia kama shilingi 400,000.
Tulipeleka sabuni, tulipeleka omo, tulipeleka maji, tulipeleka na zile nguo za watoto waliozaliwa, na wakina mama tuliwapelekea vitenge zile za Simba.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam Sports.
Azam TV, burudani kwa wote.